Sisi tunachotaka hao machawa, Mohamed Hamisi Mo anajiita daktari wa mchongo, GB 64 pasi milioni, hao wawekwe mahabusu.
Ndio.
Sisi tunataka, unajua leo na Mnandi, unajua shabiki la kafu, mchungaji ndio kabisa awekwe gizani kabisa kule ndani, watu wamshughulikie.
Mnandi mbona mwacha? Mnandi mbona mwacha? Shabiki la kafu.
Wanaiharibu Simba.
Unajua mwandishi, nikuambie kitu kimoja.
Maliza Mwindi.
Leo Magori ametoa statement kwamba hao wawekwe, wachukuliwe hatua za kisheria na polisi.
Lakini waliomba msamaha.
Mimi msamaha tutaki. Msamaha wa nini?
Unajirudia rudia, msamaha unajirudia rudia.
Wewe kila wakati unafanya unaomba msamaha, kila wakati unaomba msamaha. Imekuwa mazoea, hatuyataki hayo.
Kwa hiyo hamtaki msamaha wao.
Sisi hatutaki, sisi tunataka wawekwe mahabusu. Sisi tunawatumia ujumbe viongozi wangu na hasa Magori ambaye ametoa statement kwamba hao washikwe na jeshi la polisi. Sasa sisi tunataka hizo hatua zichukuliwe haraka iwezekanavyo. Sisi hatutaki kuwaona mjini hapo. Hao ndio wasaliti wakubwa wa Simba.
Na Magoli asipochukulia hatua hao utajua naye anashirikiana na watu.
Lakini pia Muhindi,
Kwa sababu Magori ametoa statement, inabidi kama kiongozi atekeleze. Kama asipotekeleza, namtumia ujumbe kwamba yeye anahusika katika hilo swala moja kwa moja.
Magoli
Magori huyo.
asipotekeleza.
Na kingine, unajua tusipoteshe wana Simba, tusipoteshe wana Simba. Unajua mkutano wa Simba ulisema kwamba wanachama sisi wenyewe na mwenyekiti wetu alizuia wanachama kusajiliwa. Nisikilize vizuri, na wanasimba nawatumia ujumbe huu kwamba alizuia kusajiliwa kwa wanachama.
Sikiliza.
Sasa huyu leo huyo huyo akasema kwamba wakati ule kwamba transformation ikamilike. Transformation haijakamilika, lakini hao jana Magori na nani Mangungu wameita press na kusema kwamba tutaanza kusajili wanachama. Sasa tunajiuliza au tunawauliza kwamba utasajili vipi wanachama wakati transformation haijakamilika? Na nyie ndio mlikuwa napinga kwamba transformation haijakamilika, hatuwezi kusajili wanachama wapya.
Wanataka labda wanachama,
Waache kudanganya umma, waache watu kuwadanganya wana Simba. Labda kama kutoa, wanataka kutoa chama nani, kuwapa kadi za washabiki, lakini sio wanachama.
unahisi ni mpango maalum ambao wanautengeneza labda.
Ndio hiyo hatutaki sisi. Waache kuwadanganya wana Simba. Wana Simba wasidanganywe. Transformation ikikamilika ndo kadi zitolewe.
Kwa hiyo nyie mnapingana na kile ambacho wamekitangaza.
Sasa kiutaratibu, kama transformation haijakamilika utatoaje kadi kwa wanachama? Hiyo kitu hakipo. Tunadanganyana. Kwa sababu huyo huyo Mangungu alisema na kukaa na Magori kwamba tarehe 5 mwezi wa kwanza kadi zitatolewa.
Wanawaibia.
Je, zilitolewa? Zilitolewa?
Ndio mchakato unaanza sasa.
Wana Simba, hebu nakuulizeni, zilitolewa?
Si kweli mpaka leo hazijatoka.
Hazijatolewa.
Sasa tusidanganyane. Watuambie ule ukweli.
Kwa maana hiyo Muhindi ambacho unakizungumza na kile ambacho Mo Dewji amekizungumza yuko sawa.
Nani
Mo Dewji ambacho amekizungumza kwenye comment yuko sawa.
ametweet yeye pia kwamba je, transformation imekamilika?
Yuko sawa sawa kabisa.
Yuko sawa, hajakosea mwekezaji, hajakosea.
Hajakosea.
Na yeye amesema kwamba transformation ikishakamilika ataweka hela. Kwa sababu unajua mwandishi, transformation ikikamilika tunaweza tukakopa hata benki kiasi tunachotaka kutokana na assets zetu. Lakini kama hiyo na transformation ambao hawakamilishi ni hao hao ndio wanatuangusha. Hao wakina Mangungu hao wanatuangusha. Yaani mimi niseme ukweli, simgopi mtu. Hao hao ndio wanaikwamisha transformation, kwa sababu mwekezaji anataka transformation ikamilike haraka iwezekanavyo ili aweke hela.
Mpaka sasa hivi Muhindi unaweza ukasema kwamba unaridhishwa na utendaji wao ambao wanaufanya.
Siridhishwi hiyo kitu tena. Mimi nimemwambia na namuomba kwamba ajiuzuru, huyu hafai kuwa kiongozi.
Hawapeleki kama nyie ambavyo mnataka.
Yaani hatufanyii leo. Leo mimi nikuulize mwandishi kwamba leo miaka 4 toka awe mwenyekiti, Simba imefanikiwa kwa lipi? Ya? Simba imefanikiwa kwa lipi?
Kwenda fainali shirikisho.
Finali tu basi. Yaani finali ndio mnashikilia kwamba amefanikiwa.
Ndo mafanikio ambayo anayasema.
Sisi yeye alituahidi kwamba ataifunga Yanga kila mechi, si ndio bana?
Leo toka yeye awe mwenyekiti tumefungwa mara 6.
Hakuna ushindi. Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na mchezo wa leo. Umeutazama usajili mpya ambao umefanyika Simba?
Kuhusu mchezo wa leo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi na tumeridhika. Mimi binafsi nimeridhika na full commitment ya wachezaji leo. Niwape hongera zao. Niwe mkweli kwamba wamehusika na full commitment wamefanya na wametuheshimisha. Na hilo isiwe mara moja. Mimi huwa naongeaga sana kwamba sio kwamba mechi moja umeperform, umetuheshimisha wachezaji au umeonyesha full commitment, mechi ya pili unatudondosha tena, hatutaki hilo. Huu mwenendo uendelee.
Mchezaji gani amekuvutia?
Huu mwenendo wa Simba ambao wamecheza leo kwa kujituma uendelee na wajitume hivyo hivyo.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia kwa siku ya leo?
Clatous Chota Chama. Hebu mwimbeni jamani.
Asante sana kwa
Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama.
Mbona kama wanaimba kwa wasiwasi?
Clatous Chota Chama. Maestro, yani amenikosha. Nampa big up. Unajua mwandishi nikwambie. Unajua yule alikuwa Simba.
Nipe maneno.
Yule alikuwa Simba. Yule hakuenda kwa moyo. Yule moyo wake ulikuwa Msimbazi. Yule moyo wake ulikuwa Msimbazi. Alienda tu basi shetani kama anavyosema mzee wangu. Lakini yule moyo wake bado narudia, yule ni Msimbazi, yule ni mwanachama wa Simba.
Furahi.
Alivyorudi anacheza kwa moyo, ndo tumeona leo. Anajituma kwa ajili ya timu yake kwa sababu ana mapenzi na timu ya Simba.
Lakini kuna mashabiki walisema Chama amezeeka, anakuja kupoteza muda Simba.
Upande wa pili sio sisi.
Leo hebu Chama na miaka mingapi jamani?
Sio sisi. Chama miaka
Chama na 26.
20.
26.
Ah, unasikia hiyo? Ana miaka 26.
26 sana.
Hajazeeka na bado yupo.
26
Na bado yupo. Na bado na tena hao upande wa pili. Naambia wasiombe tarehe 1 watatutoroka tarehe 1 hiyo.
dhidi ya Yanga.
Watatukimbia. Nini sisi lini?
Na wao lini?
Sisi nao?
Lini?
Hebu ulizeni.
Lini?
Tunawataka.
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 Na mnafanyaje?
Tunawataka. Tunawataka.
Mmeshajipata.
Tunawataka.
Tunawataka.
Tunawataka. Hawa watu tunawataka.
Leo hii tunawataka, leo hii
Waje hata kesho.
Yaani hata leo wakiamua tu wachezaji wetu wapige nao.
tunawataka. Leo hii tunawataka.
Leo hii tunawataka.
Leo hii kama
Muda huu
Tunawataka sisi.
Iwe leo iwe kesho.
Hapo hapo.
leo hii tunawataka.
Huu si uwanja wao. Huu si uwanja wao. Tunawataka hapo hapo.
Tunawataka.
mna uhakika mtapoteza mara 7 mfululizo?
Tunawataka.
Hiyo swala halipo tena. Hilo swala halipo.
Usajili bora.
Kiburi kinatoka wapi Mo?
Leo umeona?
Usajili bora. Si usajili bora tunauona.
Ni ngumu.
Agrey, Oula, haujamuona.
Lakini Aguaya, lakini Ora.
Uwemba, Dickson Kibabage hujamuona.
Mara 7 mfululizo ni ngumu.
Haujamuona Dickson mambo hujamuona. Dickson.
Usajili mpya ndio unawapa kiburi kwamba, lakini Yanga nao
Yeah.
Sana sana.
wamesajili.
Wanasajili nani bwana?
Umesajili nani?
Kuna Depu pale, kuna Okelo.
Nani Depu?
Hamna lolote pale.
Depu ni Depo. Depo magari she.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Sasa Okelo mchezaji mjomba?
Au nani? Huyu udogo wa Uganda Ukwero.
Okelo.
Sasa Okelo mchezaji.
Afcon kakosa penalty Afcon. Mchezaji wa Kenya sisi tunawachuza.
Unaweza kumzungumzia Okelo kama ni
Sisi tunawachuza mjomba.
Kuna beki wa Simba anaitwa Ture. Ture jamani, Ture.
Maitule fundi.
bwana jamaa
Ismail Ture. Ismail Ture.
Ana Afcon moja.
kile kifaa
Nani anaweza kumpita Ture?
hamna.
Hakuna.
Nani anaweza kumpita Ture?
Pacome hawezi kumpita Ture.
Ana Afcon moja.
Nani anaweza kumpita Ture?
Ana Afcon moja tu. Ana Afcon moja.
Pacome muhindi lakini.
Yule unajua ni mdogo wa Kolo Ture.
Pacome nani? Kashakwisha Pacome bana.
Huyu Ture ni mdogo wake Kolo Ture wa Manchester City.
Mzima. Ya.
Na
Ah, kweli.
Wape neno moja Yanga sasa.
Yanga niwaambie nini?
Akae chonjo.
Yanga hawaendi robo finali ndugu yangu.
Hawaendi?
Hifadhi maneno yangu. Wanaishia kama tulivyoishia sisi.
Makundi.
Hawaendi.
Hawaendi.
Ikitokea wameenda Muhindi.
Hawaendi mjini.
Hawaendi. Waende na wapi? Wana timu gani?
Mama Amina mjini hawaendi.
Hapo hapo na nani na Nigeria wanapigwa hapo.
Mama Amina mjini hawaendi, mama okina Mama Amina.
Hapo hapo wanapigwa.
Mama Amina mjini hawaendi. Mama Hasani mjini hawaendi.
Mama Hasani. Hebu.